Tanzania, Mheshimiwa Injinia Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa wakuu wa mikoa, Waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, Waheshimiwa makatibu tawala wa mikoa, waheshimiwa sana mlio hapa leo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wengine mlioko hapa, na ndugu wa waapishwa kama wapo, asalamu alaykum. Kwanza na mimi niungane na wenzangu waliotangulia kuwapongeza wateuliwa wote ambao mmepata hizi nafasi. Ni matumaini yangu mtakwenda kutimiza wajibu wenu na kufanya kazi zenu kwa uadilifu mkubwa kama viapo vyenu ambavyo mmevifanya leo hapa. Ni kweli kwamba mmepata nafasi hizi wengi kwa sababu ya fursa zilizopatikana, na nina imani kubwa sana kwamba ninyi mlioteuliwa mtakwenda kutekeleza wajibu wenu. Nilikuwa napata taarifa leo kwamba waliochukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za ubunge na uwakilishi katika nchi nzima kupitia Chama cha Mapinduzi walikuwa 10,367, na katika hao ambao wamekamilisha taratibu zote na kurudisha fomu zao zikiwa kamili ni 10,321. Kwa hiyo wale ambao hawakuzirudisha ni 46 katika nchi nzima. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni watu wengi walijitokeza sana. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kwamba katika chama kimoja wagombea kwenye kiti tu cha ubunge, bado udiwani, kwenye ubunge tu 10,367. Na mimi nawapongeza sana wote waliojitokeza kwenda kuomba nafasi mbalimbali kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ambacho nina matumaini makubwa kura za maoni zitaanza leo na kesho. Ni matumaini yangu viongozi watakaosimamia kura hizo za maoni watasimamia kwa uwazi bila mizengwe yoyote, ila kila mwenye haki aweze kupata haki yake. Na mimi ningetamani sana viongozi wa chama changu ambao watasimamia uchaguzi huu kwa leo na kesho, kura zikishamaliza kupigwa zikafanyike kama tulivyofanya kwenye halmashauri kuu, zihesabiwe hadharani. Anayepata zero aipate hapo hapo, anayepata zote iwe pale pale. Na huu uwazi nafikiri utaendelea kujenga umoja wa sisi wana CCM. Kwa hiyo viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi mnaosimamia uchaguzi huu kwa leo na kesho, ninatamani sana na nitafurahi sana kuona kura hizi zinahesabiwa hadharani mbele ya wajumbe, ili kila mmoja ajue alichopata. Na hii ndiyo demokrasia na ndiyo kukua kwa demokrasia. Kwa ndugu zangu ninyi mlioteuliwa katika nafasi mbalimbali, ninajua mtakwenda kujitahidi kufanya kadri ya uwezo wenu. Wako wengine ambao mlikuwa kwenye nafasi zenu hizo hizo. Ndugu Nzuki, ulikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili, aliyekuwepo Profesa Mkenda ameondoka, ndio maana tumekuteua wewe kuwa katibu mkuu. Ni matumaini yangu kwamba kaa tu ukafanye sasa kazi vizuri, ukaisimamie Wizara ya Maliasili na Utalii katika kupata mapato ya kutosha. Ni hivyo hivyo kwa Injinia Sanga, alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Kaa baba, tumekuelevate baada ya Profesa Mkumbo Kwenda kwenye jukumu lingine ambalo ni muhimu nalo kwa ajili ya maslahi ya taifa hili. Kwa hiyo wewe tumekupa ukatibu mkuu, na tukajiuliza sasa tumchague nani naibu katibu mkuu, kwa sababu palikuwa na wanaume tu. Katika baadhi ya wakurugenzi waliokuwa wanafanya kazi vizuri katika Wizara ya Maji walikuwa watatu, mmoja wapo mwanamama Che Simba, engineer Kebi Kimba. Wale wanaume ikabidi niwapige chini nichague mhandisi Kebi Kimba ili kusudi akashiriki kikamilifu katika kuwatoa ndoo wakina mama, kwa sababu wakina mama ni miongoni mwa jamii ya Watanzania inayopata shida katika swala la maji. Sasa nitashangaa sana miradi ya maji iache kutekelezwa, iache kukamilika, iwe na wizi, wakati aliyeko mbele yuko mwanaume na mwanamama na wote ni wahandisi. Nitasikitika kwamba kwa nini niliwaonea wale wawili nikamchagua yeye. Kwa hiyo ni matumaini yangu atakwenda kufanya kazi vizuri. Dr. Fadhili ninafahamu amefanya kazi vizuri sana katika utumishi kule Zanzibar. Alikuwa mkurugenzi wa utumishi, si ndio bana? Chuo cha utumishi. Amechapa kazi yake vizuri, recommendation yake ni nzuri. Tukasema hii nafasi sasa akawe naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Kimataifa, akavitimize hivyo kwa kadiri ya sheria na mujibu wa kutengeneza mahusiano vizuri katika nchi mbalimbali. Nafahamu kuna wakuu wa wilaya wameteuliwa hapa. Ndugu Sefu, kwanza nimesahau. Dr. Sefu huyu ni doctor by profession. Kaa tu baba. Ni doctor by profession. Na kafaulu kweli kweli. Sio doctor zile zingine ambazo saa nyingine zinakuwa ngumu kuzielewa elewa. Huyu ni doctor by profession. Amesoma, akamaliza, akapata PhD yake, alipatia nafikiri Uholanzi. Akamaliza, akaenda kwenye kituo cha utafiti cha Ifakara. Amefanya research zake vizuri. Baadaye aliamua miaka ya nyuma kule kwenda kuomba ubunge, nafikiri Korogwe. Ameenda kule, hakuwa na hela, hakuwa na nini. Yeye alitaka kuwatumikia wana Korogwe. Akapigwa chini. Alipoondoka akarudi kwenye research yake. Baada ya hapo nikaona huyu mtu, nikaangalia CV yake wakati ule, lakini kama napenda siasa kidogo, ngoja nimjaribu. Tukamteua akawa mkuu wa wilaya Maswa. Hakukataa, akaenda kufanya kazi vizuri. Na katika wilaya ya Maswa ni miongoni mwa wilaya ambazo zimeanzisha viwanda vya mkakati. Kuna kiwanda cha chaki, kuna kiwanda sijui cha nini. Amefanya kazi yake vizuri wakisaidiana na mkurugenzi wake. Ndio maana nikasema huyu ngoja tumpandishe. Na mwaka huu hakwenda kabisa. Ile pauko pakawa hakutaka kwenda. Alibadilishia gia jue. Tukasema imepatikana nafasi Songwe, mkoa ambao una potential nyingi kwa taifa hili. Ikatupendeza kwamba tumteue Dr. Sefu aenda akashirikiane na Brigadier Generali kwenda kuendeleza mkoa wa Songwe. Ndio maana tukamteua kwenda Songwe. Naibu katibu mkuu Kijazi sikumteua kwa sababu kaka yake ni katibu mkuu kiongozi. Na hili nataka niliweke wazi.
Undugu ni pembeni. Tena bahati mbaya hata katibu mkuu Kijazi sikumuuliza. Amefanya kazi TANAPA vizuri tu, akiwa mtendaji wa TANAPA kwa miaka mingi, ameweka rekodi yake vizuri, na ndiyo maana nikasema kwa sababu imepatikana fursa kwenye wizara hii akawe naibu katibu mkuu, lakini ataendelea pia kufanya kazi za TANAPA. Ni kwa sababu sikupata wa kulipress, sio kwamba nimempa vyeo viwili, lakini najua atakapokuwa anafanya unaibu katibu mkuu na TANAPA pia akaisimamie, ili kusudi tupate production nzuri. Ninachotaka kuambia ndugu zangu hapa, kila mmoja ametimiza wajibu wake na wengi wana qualification zao. Kwa hiyo Alan Kijazi sikumteua kwa sababu katibu mkuu kiongozi yuko hapa. Hapana. Na tatizo hili pia nililipata kwa wateuliwa wawili wako hapa. Ndugu Aswege anatoka Mbarali, alikuwa ofisa utumishi, na ndugu mwingine anaitwa Koti, anatoka manispaa ya Moshi. Ni nani? Huyo hapo. Kaeni. Wote wanatoka wilaya moja ya Ileje, na inawezekana wote wanatoka tarafa moja. Sasa ilikuwa ni vigumu nafasi ambazo nazidistribute katika nchi nzima, unajikuta una nafasi mbili, wote wanao perform vizuri wako kwenye sehemu moja. Ndugu Aswege yeye amekuwa ofisa utumishi pale Mbarali, na amekuwa akiact mara nyingi ukurugenzi. Kuna wakati fulani walimletea mizengwe kwenye PCCB TAKUKURU. Ile mizengwe bahati nzuri ikaisha na wakamkria TAKUKURU. Sasa nikaona huyu kama TAKUKURU walimkria, kwa nini mimi nisimkrie kwa kumtafutia kazi? Ndio maana tukamteua kuwa mkuu wa wilaya ya Maswa. Huyu mwenzake alikuwa treasury, wanaitwa municipal treasury, si ndio? Wa Moshi. Jina lake ni Gumugumu, lakini naye anatoka Ileje. Ndio tukampa promotion ya kuwa mkurugenzi wa halmashauri gani? Wapi? Kilolo. Kaba. Tukampeleka Kilolo, ambaye aliyekuwepo pale mnahitaji amepata fursa nyingine. Kwa hiyo ili najaribu kusisitiza kwamba mtu kuwa ndugu au kutoka sehemu moja is not an issue. Issue ni performance ya mhusika anayeteuliwa. Kwa hiyo wote Ileje leo naona watafanya sherehe, wote ni wa Ileje, na inawezekana wanafahamiana sana, na inawezekana hata wamesoma pamoja kwa sababu umri wao unalingana lingana, lakini ni kwa sababu ya performance zao ndio maana tumewateua. Huyu aliyekuwa mwenyekiti wa mkoa wa CCM Lindi, CCM lazima iwemo, ndio inatekeleza ilani ya uchaguzi. Huyu ni mwalimu, amekuwa mwalimu wa shule ya msingi na Nyumbu, alifanya kazi yake, si ndio bana? Akafanya kazi yake, baadaye akaamua kwenda kujiendeleza kusoma. Akaenda akasoma, akapata digrii yake ya kwanza, akapata digrii yake ya pili. Kwa hiyo ikabidi auache kazi ya ualimu kwa sababu huwezi. Alipoenda kugombea wenyekiti wa CCM akashinda wa mkoa, ikabidi akafanye kazi ya bure, akaacha kazi ya mshahara. Amefanya kazi ya kujitolea na uwenyekiti wake ameufanya vizuri sana katika mkoa wa Lindi. Ndio maana tumempa Ukuu wa wilaya Geita, akawe mkuu wa wilaya ya Geita. Ndugu Fadhili, si ndio? Kwa hiyo amefadhiliwa kwenda Geita. Na aliyekuwa Geita tukamhamisha kumpeleka Dodoma, naye amekuja hapa. Huyu alikuwa DC Geita, anakwenda kuwa DC Dodoma, makao makuu. Huyu ndugu Chogero katika maeneo yote aliyopangwa kazini kwake alifanya kazi vizuri sana sana, na sisi tukaona anafaa kwenda Ilala, Dar es Salaam. Kwa kawaida unapopeleka DC kwenye makao makuu ya nchi au mahali kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam, ni lazima upeleke DC ambaye angalau ameshafanya kazi mahali fulani, awe na experience. Huyu bwana Chogero ana experience ya kupitiliza, na nataka niwaambie Ilala panamfaa kweli, hata zaidi ya Ilala. Kwa hiyo nendo kachape kazi, amefanya kazi zake vizuri katika maeneo yote aliyopangiwa katika maisha yake. Ana miaka nafikiri 56, 58, si ndio? Kwa hiyo ni lazima upeleke Ilala mtu ambaye ni machua, sio wale machua kachara wa chuo kikuu, machua wa kufanya kazi. Huyo ndugu Misungwi yeye amekuwa ofisa utumishi, ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali, Control CAG. Sasa kama alikuwa mtumishi pale wa kusimamia fedha na ukaguzi katika maeneo mengine, tukaona tumpe UDC kule Kalambo akasimamie maendeleo katika mkoa wa Rukwa. Ndugu Athumani, Dr. Athumani mnamfahamu, amewahi kuwa mkurugenzi wa wilaya Kaliua, baadaye akawa mkurugenzi wa wilaya Arusha, baadaye akawa mkurugenzi mtendaji wa tume ya uchaguzi, na leo tumempeleka kwenda kuwa DC kule Rombo, akasimamie magendo kule, akasimamie dhuluma zozote zinazofanyika katika wilaya ile, akashirikiane na kazi nzuri zinazofanywa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mama Anna Mghwira kule Kilimanjaro na kadhalika. Ningeweza nikataja kila mmoja, lakini itoshe tu kujua kila mmoja wenu tunawafahamu. Hata we mtoto wa Saitoti aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa na sasa ndio mwenyekiti wa CCM wa mkoa Mwanza na kadhalika. Saa nyingine nyoka huzaa nyoka. Alikuwa dasi. Ulikuwa dasi wapi? Mburu. Alikuwa ofisa tarafa Mburu Mburu, si ndio? Amesoma, ana elimu yake, ni advocate mzuri, lakini alikuwa katibu tarafa Mburu Mburu. Kaa bwana. Na anachapa kazi yake vizuri. Akasema nenda ukafanye udasi na kadhalika. Kwa hiyo kila mmoja hapa akiguswa alikuwa mahali fulani na tunampeleka mahali fulani kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Niwaombe tu wateuliwa wote, kachapeni kazi, mkamtangulize Mungu katika nafasi zenu mpya, kama alivyozungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mungu ndiye amewapa hii kazi, nendeni mkatime. Nimemsahau mkuu wa mkoa wa Njombe. Huyu ni injinia, amekaa wizarani pale kwa miaka mingi.
Katika miradi ya special project ya kufungua barabara kwenda Mtwara, alikuwa kwenye package hiyo, wakiwepo huyu Mfugare na mwingine mmoja ni marehemu sasa hivi alikuwa anaitwa Mjungi. Wamelala kwenye barabara hizi. Lakini baadaye alikuwa regional manager wa TANROADS kule Kilimanjaro na baadaye Mwanza. Ameshiriki katika project nyingi. Ni hard working. Na Wakuria ukimkuta ni hard working, ni hard working kweli. Kwa hiyo ilinipendeza nikaona goja nimpeleke Njombe, mkoa ambao unatakiwa kufaniziwa reforms za kutosha, mkoa ambao unahitaji mabadiliko mengi kwenye infrastructure, mkoa ambao tunatakiwa kufungua barabara ya kutoka Njombe mpaka Makete zaidi ya kilomita 109, mkoa ambao una potential sana. Na bahati nzuri Lasi ambaye ni Catherine mwanasheria ameanza vizuri sana. Nimepata habari anazunguka kwa kila tarafa na kila kata. Kwa hiyo mkiwa wote kaa tu mama. Kwa hiyo zile juhudi kubwa zinazofanyika za maendeleo ya kule, kilimo cha chai, kilimo cha mitiki na kadhalika, nina uhakika mkienda kushirikiana kwa pamoja mtaweza kwenda kubadilisha maendeleo ya mkoa mpya wa Njombe. Mkoa wa Njombe unahitaji aggressive people. Na mkoa wa Njombe na wananjombe wenyewe, watani zangu wale ni wachapakazi, wanachapa kazi kweli. Kwa hiyo nendeni mkaufufue mkoa wa Njombe ukawe miongoni mwa mikoa itakayoleta impact kwenye maendeleo ya taifa hili. Ndugu zangu, sitaki niwapotezee muda sana. Mimi nawashukuru wote mliohudhuria. Najua katika mwezi huu ni bahati mbaya tumekuwa kila siku tunakutana hapa tukiapisha. Inawezekana sasa hatutarudi tena hapa. Ni matumaini yangu hivyo kwamba inawezekana tumemaliza, labda inawezekana mpaka baada ya makampeni na kadhalika, lakini ninyi ndio nafasi mmeshazijaza. Na bahati nzuri sina uhakika kama kuna mmoja wenu atakwenda kutia nia mahali fulani. Inawezekana labda baada ya miaka 5 mingine. Lakini nipende kuwashukuru kwamba mmekubali kuzichukua hizi nyadhifa zenu. Nendeni mkamtangulize Mungu, kila mmoja katika eneo lake. Nendeni mkafanye kazi, mkawasaidie Watanzania, hasa maskini. Watanzania wanapenda kutatuliwa shida zao, na ninyi ndio viongozi, na ninyi ndio mko kule kwenye ground. Mkashirikiane na viongozi wengine mtakao wakuta kule. Kama wewe ni dasi, nenda ukafanye kazi ya udasi kwa kushirikiana na makatibu tarafa, watendaji wa kata na wengine wenye viti wa vijiji na kadhalika katika kutatua matatizo ya wananchi kule. Kama wewe ni dedi, nenda ukashughulikie matatizo kwenye halmashauri, kasimamie miradi kikamilifu, pasiwepo na miradi hewa na kadhalika. Kama wewe ni DC, hivyo hivyo. Kama wewe ni rasi, hivyo hivyo. Kama wewe ni naibu katibu mkuu, kafanye hivyo hivyo. Kama wewe ni katibu mkuu, hivyo hivyo. Nendeni mkashirikiane na viongozi wengine wote katika kuitengeneza nchi yetu. Nchi yetu bila ninyi hatuwezi tukafika mahali popote. Mkashirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama, na bahati nzuri wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wote wako hapa. Hebu simameni wawaone, wengine hawajawaona. Wako hapa. Mkawatumie viongozi wanaowawakilisha katika mikoa yao na katika wilaya zao kwa ajili ya kuibadilisha nchi yetu na kuwa Tanzania ya kisasa. Ni bahati nzuri tumeingia kwenye uchumi wa kati. Ni matumaini yangu mtauendeleza huo uchumi wa kati mpaka ukawe uchumi wa juu zaidi, na wenye jukumu hilo ni ninyi. Ni matumaini yangu mtaweza kufanya kazi nzuri. Na kushukuru Mheshimiwa Jaji Mihayo, Na Wizara ya Maliasili, nimeanza kuona watu watalii wanakuja wengi na ndege zinaleta watalii wengi. Watu wameshaanza kuangalia na kuona ukweli kwamba hapa Tanzania tuko salama. Tuko salama, na endeleeni kulitangaza hili. Maadui zetu watazungumza mengi, lakini Tanzania tuko salama. Hata hapa tungekuwa tumevaa nini hizi barakoa, lakini hakuna mtu aliyevaa hapa. Ni kwa sababu tuko salama, kwani sisi hatuogopi kufa. Lakini korona iko mbali kule, ilimalizwa kabisa. Tuliamua kumuomba Mungu, tukamtanguliza Mungu na Mungu akatusikia. Kwa hiyo Tanzania tuko salama, na ninyi endeleeni kuitangaza Tanzania iko salama, watalii waje, na kila mtalii atakayekuwa anakuja atakuja, ataangalia wanyama wake.